Habari za mchana.
Kazi za kwako mkuu.
Njema. Hii simu nao sauti yake koje? Halo?
Naam, Mheshimiwa Mwenezi.
Hebu nisaidieni sauti kwenye microphone. Halo, unanisikia kakangu?
Nakupata vizuri mwenezi.
Habari za huko?
Safi, unaendeleaje?
Njema, niko Same hapa.
Naam.
Wananchi hawataki stori yoyote, wanataka maji.
Ni kweli.
Wanasema wameahidiwa, wanaambiwa iko kwenye mchakato, tuko kwenye utaratibu, tumekamilisha fedha, mabomba yametandazwa. Wanasema mwenezi, tunaomba jibu, maji tunapata hatupati?
Sawa mwenezi.
Sasa mimi najua kazi ya maji ni ya kwako na wewe ni kada wetu.
Ni kweli. Kweli.
Tunaomba majibu.
Mheshimiwa Mwenezi, kwanza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliponiteua alinipa kazi mahususi. Kazi ya kwanza ambayo amenipa ni Same Mwanga, kazi ya pili amenipa ni Same Mwanga, na kazi ya tatu amenipa ni Same Mwanga. Ni kwa sababu ni mradi ambao ulitakiwa ukamilike tangu 2017 mpaka sasa haujakamilika. Kwa hiyo maelekezo mahususi ambayo amenipa ni kuhakikisha huo mradi kabla ya uchaguzi umekamilika, kwa maana ndani ya mwezi huu wa sita. Kwa hiyo kwanza nilolifanya, tumefanya mazungumzo na waheshimiwa wabunge na viongozi wa hapo, wameupigania sana akiwemo Mheshimiwa Mathayo, lakini na sisi kama viongozi wa wizara tuliondoa hao wasimamizi wa mradi hapo na kuweka timu nzuri na inafanya kazi kubwa. Sasa hivi tupo asilimia 85 na Mheshimiwa Rais ametupa sapoti kubwa hasa ya kifedha kuhakikisha kwamba hatukwami na wananchi wa hapo wa Same waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Nachotaka kuhakikisha kwa wananchi wa Same, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana hiyo ya Wizara ya Maji, tunatambua imani ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kuaminika ni kutatua kero za wananchi. Tutakuwa miongoni mwa kusimamia kuhakikisha mradi huu ndani ya mwezi wa sita unakamilika, wananchi wa Same, wananchi wa Mwanga waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia niwaombe radhi sana kwa kusubiri kwa muda mrefu sana, lakini nataka niwatie moyo, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na sisi kama wizara tumejipanga kuhakikisha kwamba hii kazi tunaikamilisha na wananchi wa Same Mwanga waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Tunakushukuru sana. Mradi huu wa maji ni wa shilingi ngapi?
Huo una kosti sasa hivi zaidi ya bilioni 290 na zaidi ya vijiji 38 vitanufaika.
Zaidi ya bilioni 290.
Naam.
Kwa kweli Samia anastahili pongezi. Ulikuwa unatakiwa kukamilika mwaka 2000 na ngapi?
Na 17.
Do.
Na Mheshimiwa Rais ndio amekuja kuunlock huo mradi, na kwa kweli kwa sasa tunaenda vizuri. Tulikuwa na changamoto hasa katika maeneo ya kimkataba, lakini hata utekelezaji wa miradi baadhi ya wakandarasi, lakini tumekushachukua hatua na tushukuru sana uongozi wa mkoa kwa usimamizi, kwa maana Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wote wa wilaya, lakini chama na serikali na waheshimiwa wabunge kwa kweli wamekuwa wasumbufu wakubwa sana kuhakikisha mradi huu unakamilika, na sisi hatuwezi kuwa kikwazo na tutafanya kila inawezekana mradi uweze kukamilika. Mheshimiwa Mwenezi.
Ndugu wananchi wa Same, naomba kuona wangapi mnaafiki ya kwamba kama ilikuwa tukamilishe 2017 na ikashindikana, lakini Rais Samia kahangaika na mradi wenu una bilioni 200 karibia na 90, maana yake karibia bilioni 300. Ni pesa nyingi sana kuziachilia, lakini Dr. Samia ameshatoa na waziri wetu anatuambia mradi umefika asilimia 80 na ngapi?
85, Mheshimiwa Mwenezi.
85. Tafasiri yake ni kwamba tulipobakiza ni padogo kuliko tulikotoka. Wangapi wanaiamini serikali ya CCM na kumtegemea Dr. Samia kulimaliza tatizo la maji hapa Same?
Zamani kuhusu kujisajili ilikuwa ni jambo gumu mno. Kuna mawili, ukutane na
Basi naomba tuendelee kumwombea Mheshimiwa Aweso.
Naam mkuu.
Mimi nasaka kura za CCM.
Ni kweli.
Na kura za CCM hatutawaonea haya viongozi wazembe.
Ni kweli.
Na wewe umekula kiapo cha kumlinda na kumtetea mwenyekiti wa chama kwa kuhakikisha kile anachokutuma kwa mujibu wa ilani wananchi wanapata maji.
Hakika.
Nikuombe wewe, mwezi wa sita na mimi nitakuja hapa Same tushuhudie wote ya kwamba hayo maji yametoka hayajatoka.
CCM oye! Naam,
Mheshimiwa Mwenezi, hayo ni maelekezo. Sisi kwetu ni utekelezaji, na sisi jukumu letu ni kufanya kila linalowezekana kuhakikisha huu mradi unakamilika. Lakini la mwisho, Mheshimiwa mbunge hapo Matayo alituomba katika kama kazi ya dharura kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama.
ndio.
Nimeshatoa maelekezo, gari litafika hapo, tutachimba visima kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini ipo miradi ambayo tumeijenga na inatoa huduma ya maji, kwa mfano hapo Hedaru upo mradi, lakini Kilinjiko, maeneo ya Mabilioni, maeneo ya Mageni, maeneo ya Gwangwe imesha aliyotupa ili bomba kuu lilipopita maeneo ambapo wananchi hawajapewa njia ya kupata maji. Maelekezo ya wizara ni kuhakikisha nao wananchi hawa wanapata huduma ya maji safi na salama.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tunakutakia kila la heri. Na mimi mwenyewe nina imani na wewe, kwa hiyo wala hata siwezi kuona haya.
Asante sana mkuu.
Naamini hutamwangusha mwenyekiti na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana mkuu. Sitakuangusha mkuu.